Hello guys, mambo safi kabisa, naitwa Idrisa Bey na hii ni Kalizawiki. Sehemu pekee ambayo tunakusikiliza zile stories zilizo trend kinoma noma katika mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi na kimataifa. Zaidi zaidi zaidi, wiki hii hapa mambo ni mengi ya kusimulia, lakini zile story ambazo zilitikisa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ndizo story pekee tutawajuza ndani ya Kalizawiki. Story ya kwanza iliyo trend kwenye mitandao ya kijamii ni hii hapa. Kutokana na kubadilishwa kwa noti za 10,000 na 5,000 hapa nchini Burundi, kuna raia ambao walionekana kulalamika kuwa hawana bank account, sasa pesa zao wataziokoaje? So hili ni swali lililozua migogoro mingi kwa mitandao ya kijamii, lakini pia serikali imetoa tangazo linalohusu watu wote ambao wana noti za 10,000 na 5,000 wanaohitaji hizi za mpya. Serikali imesema kuwa mtu yoyote anayejua kuwa hana bank account ambao bado wangali na zile pesa za zamani ambazo zilitengenezwa tarehe 4 mwezi wa 7 mnamo mwaka 2018 ambazo zitapigwa marufuku kutumiwa kwenye ardhi ya Burundi. Katika tangazo lililotolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani, Maendeleo ya Jamii na Usalama, inaeleza haya yafuatayo: kuanzia tarehe 14 mwezi wa 6, yani mwezi huu wa Juni mwaka 2023, katika mikoa yote na wilaya zote nchini Burundi kutakuwepo harakati ya kuwaita wananchi wote ambao hawana bank account ambao bado wana zile noti za 10,000 na 5,000 zilizotengenezwa mnamo mwaka 2018 ili wajiandikishe kwenye ofisi za kata, yani kwa Kiswahili chetu cha hapa nchini Burundi, waende kujiandikisha katika zone ili wawaandike kwenye ofisi hiyo. Na zoezi hilo lilianza tarehe 15, yani siku ya Alhamisi asubuhi mida ya saa 1:30. Kitu kingine, viongozi wa mitaa wanapaswa kuwepo ili wawe mashahidi wa wale waliofikisha hizo noti. Hivyo basi kutakuwepo viongozi wa tarafa hadi mitaa ili kurahisisha zoezi hilo. Lakini pia atakayetoa pesa zake atapewa karatasi dogo ambako kutasainiwa na viongozi ambao ndio mashahidi, na siku atakuja kuchukua noti hizo kutasainiwa na viongozi ambao ndio mashahidi, na siku atakuja kuchukua noti zake mpya lazima ataonyesha karatasi ndio atapewa noti za mpya. Na kwa mujibu wa tangazo hili, zoezi hili ndio litaanza kufanywa kwenye ofisi zote za kata, yani kwenye ofisi za zone. Hakuna kazi yote itafanywa mpaka kwanza kazi hii ya watu wenye pesa za zamani, yani noti za 10,000 na 5,000 zimalizike kwanza. Na wanaomba raia wote wenye hizo noti kuweka bidii, kwa sababu siku zilizowekwa zikizidi haitawezekana tena kupata noti za mpya. Na ikumbuke kuwa tarehe ya mwisho ya kutumia pesa hizo, yani 10,000 na 5,000 za zamani, ni tarehe 17 mwezi Juni, yani mwezi huu mwaka 2023, yani bado siku ya kesho tu, yani siku ya Jumamosi. So hii ni story iliyo trend kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi. Story nyingine iliyotikisa mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi kwenye upande wa burudani hii hapa inayowahusu hawa wanamuziki wa kizazi kipya ambao ni Double J pamoja na Kirikou Akili ambao kwa sasa wanajiita Birimani Boy, ambao wao ndio walipewa dili nono la kutoa burudani na shirika la Brarudi ambalo ndio waandaaji wakubwa wa shindano kubwa la kusaka vipaji vya Warundi wanaojua kuimba, yani Primusic. So kilichotokea mkoani Kirundo kiliwashangaza wengi mno, ambapo Double J alipanda jukwani kutumbuiza huku akiwa amevaa nguo ambazo zina picha ya Sat-B, huku Kirikou yeye akiwa amevaa nguo yenye picha ya Big Fizzo. So hali hii iliwafurahisha mashabiki wengi kwa kuona madogo wameshow love kwa wakubwa wao waliowatangulia kwenye muziki. Hata hivyo, kuna baadhi ya mashabiki wa muziki wa hao ma legend wawili wameonekana kutoa mapovu na kusema kuwa madogo ni wanafiki sana, wanataka kiki tu. So hii ni miongoni mwa story iliyo trend kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi. Story nyingine iliyo trend kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi, lakini pia nje kidogo ya nchi hii ya Burundi, ni hii hapa ya mchezaji wa kimataifa ambaye ni raia wa Burundi, Saido Ntibazonkiza, anayecheza ndani ya klabu ya Simba Sport Club inayokipiga huko Tanzania. Amekusanya tuzo 4 za TFF msimu huu wa 2022 2023, na tuzo ambazo mwamba amejinyakulia ni hizi zifuatazo: Fair Play, Best Midfield, yani kiungo bora wakati, Top Scorer, yani mfungaji bora, na Best 11, yani ameweka katika kikosi bora cha msimu huo katika ligi kuu ya Tanzania, yani NBC Premier League. Saido amekuwa na kiwango bora sana msimu huu wa 2022 2023, amehusika katika magoli mengi ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League, amewashinda viungo hatari kwenye ligi hiyo ya NBC Premier League kama hawa wafuatao ni Bruno Gomez, mchezaji wa klabu ya Singida Big Stars, lakini pia Clatous Chama, mchezaji wa klabu ya Simba Sport Club, pamoja na Mzamiru Yasin ambaye pia ni mchezaji wa Simba Sport Club. So hii ndio story ya mwisho iliyovuma zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi. Punde tu tutawajuza yaliyojiri kimataifa zaidi.
Sana katika ndani ya Kali za Wiki. Hiki ni kipindi ambacho tunakujuza zile stories zilizo trend kinoma noma katika mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi na kimataifa zaidi. Lakini huu ni muda mwafaka sasa wa kuzishambulia zile stories zilizo trend zaidi kwa mitandao ya kijamii huko kimataifa zaidi. Acha tuzianzie nchini Tanzania. So kichwa cha habari kilitrend zaidi kwa mitandao ya kijamii kikiwaonyesha kwamba mke wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Amina ameamua kutoa ya moyoni kupitia Insta story yake. Yote hayo yametokana na video iliyodamba ya Alikiba na mfanyabiashara Nifa wakionekana kuwa karibu sana. Kupitia Insta story yake amesema kuwa amechoshwa na yanayoendelea mitandaoni na kutaka apewe talaka yake. So haya ndio maneno aliyoandika ndani ya Insta story yake. Amina aliandika haya yafuatayo: nimeona kuna haja ya kuaddress. I think hii inaenda kuwa too much. I'm tired of being disrespected publicly, huku watu wakiwa hawaelewi situation iliyopo. Katika kivuli cha mke wa mtu, nimeondoka kwenye maisha yako kuepuka maumivu, abuse na mengi, lakini mpaka leo hutaki kunipatia divorce, huku wewe ukiwa huru kufanya mambo yako na mimi ukinifunga katika kivuli cha mke wa mtu. In the name of kulinda brand as you said, kindly naomba sign of papers ili nipate divorce yangu, kila mmoja aendelee kuwa huru. Asante. Haya ni maneno ya mke wa Alikiba akidai kuomba talaka ili awe huru kuachana na mwanamuziki huyu mkongwe na nguli zaidi kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava huko nchini Tanzania. So hii ni story ambayo ilitrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii huko nchini Tanzania. So story nyingine ambayo ilitrend zaidi kimataifa zaidi ni hii hapa ya habari njema kwa wapenzi wa burudani nchini Tanzania, kwani waandaji wa tuzo za Grammy wameongeza vipengele vipya vitatu kwenye tuzo zao kuanzia mwaka 2024. Miongoni mwa vipengele hivyo ni Best African Music Performance, Best Alternative Jazz Album and Best Pop Dance Recording. Katika kipengele cha Best African Music Performance wamejumuisha muziki mbalimbali kutoka Afrika kama Bongo Flava, Afrobeat, Afro Fusion, Amapiano, Genge, Kizomba, Highlife, Afro House, South African Hip Hop, Ethio Jazz Genres, Chimurenga, Kwasa, Ndombolo, Ghanaian Drill, Mapauka. So hivyo tarajia kuanzia mwaka 2024 kuwaona wasanii wa muziki wa Bongo Flava kuonekana katika tuzo hizo kubwa duniani. So hii ni story kubwa iliyo trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii huko kimataifa zaidi nchini Tanzania. Lakini pia tushambulie stories zile za kimataifa zilizo trend zaidi huko Marekani. Rapa Nicki Minaj amejikuta kwenye shutuma zisizo za kweli baada ya mtu mmoja kupiga simu polisi na kuripoti kuwa mtoto wa Nicki Minaj alikuwa akifanyiwa unyanyasaji nyumbani kwake Los Angeles. Anadaiwa kuwa kituo cha huduma kwa watoto walimpokea simu kutoka kwa mtu asiyejulikana akidai kuwa kuna unyanyasaji wa mtoto nyumbani kwa Nicki. Maafisa wa polisi walifika nyumbani kwa Nicki kwenye mida ya saa 12 asubuhi kuchunguza jambo hilo. Baada ya kufika nyumbani, walimkuta Nicki na mumewe Kenneth Petty na kuongea nao, waligundua kulikuwa hamna unyanyasaji wote nyumbani hapo. Inadaiwa alikuwa ni prank, mchezo wa mzaha, masiara uliofanywa na huyo mtu aliyepiga simu kuripoti tukio hilo lisilo la kweli. So hizi ni story kubwa zilizotrend hapa ndani ya Kali za Wiki. So mimi naitwa Idrisa Bey, tukutane tena next time same place. Hii ndio mwisho wa Kali za Wiki. Kali za Wiki inapatikana kwenye YouTube channel yetu inaitwa Isanamu Media, bila kusahau Facebook andika Isanamu Media, follow ili uwe kwanza kupata video zetu kwa urahisi sana. Lakini pia tunapatikana Instagram, tunatumia Isanamu Media, lakini pia Twitter tunapatikana huko. Kali za Wiki ni kipindi ambacho tunakujuza, tunakuelimisha zaidi kwenye masuala yote yaliyo trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi na kimataifa zaidi. Tukutane tena next time same place same time on Isanamu TV. Bye bye.